Basi mwite Mheshimiwa Jasson Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Naomba swali langu namba 94 lijibiwe na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuunganisha vitongoji ambavyo havina umeme ambapo vitongoji 258 kati ya 515 vya jimbo la Bukoba Vijijini vimefikishiwa umeme. Aidha, kazi ya kupeleka umeme katika vitongoji 27 ambavyo havina umeme katika jimbo la Bukoba Vijijini inaendelea kupitia miradi ya ujazilizi 2B na mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji awamu ya pili A, yaani HEP 2A. Serikali itaendelea kupeleka umeme katika vitongoji vya jimbo la Bukoba Vijijini kupitia miradi inayotarajiwa kufanyika mbeleni. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Rweikiza, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana na nipende kutumia nafasi hii kuipongeza serikali kwa kazi kubwa sana na nzuri inayoifanya katika kupeleka umeme jimbo la Bukoba Vijijini. Lakini pamoja na hayo, na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, jimbo la Bukoba Vijijini ni kubwa sana, lina vijiji 94 na vitongoji kama alivyosema naibu waziri 515, na vitongoji ambavyo vimepewa umeme ni nusu ya vitongoji vilivyopo. Je, hawaoni kwamba ni vyema katika mgao ujao Bukoba ipewe kipaumbele badala ya vitongoji 15 ipewe 60 au 100 kusudi watu wapate umeme? Swali la pili, tunafahamu kwamba kufunga umeme vijijini ni shilingi 27,000 kwa nyumba, lakini watu wangu wanaombwa shilingi 300,000, 400,000 badala ya shilingi 27,000 na ni vijijini. Kwa nini?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. La kwanza kuhusiana na kupeleka umeme kwenye vitongoji ambavyo bado havina umeme, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tayari kuna miradi inaendelea katika jimbo la Bukoba Vijijini na tunatarajia kuwa na mradi mkubwa wa kupeleka umeme pia kwenye vitongoji. Maeneo haya yanatofautiana na ni kweli kwenye jimbo lako Mheshimiwa mbunge takribani nusu ya vitongoji havina umeme. Tutaendelea kushirikiana na taasisi yetu ya Wakala wa Nishati Vijijini kuhakikisha maeneo ambayo kwa kweli miradi ya vitongoji ipo nyuma basi kwenda mbele yanapewa jicho la kipekee ili kuhakikisha na yenyewe yanapanda kidogo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge miradi ipo ambayo inafanyika, lakini na miradi inayokuja tutaendelea kuhakikisha Bukoba Vijijini tunaiangalia kwa jicho la kipekee. Na kuhusiana na swala la pili la maeneo ya vijiji ambayo yanachajiwa 321,000, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, na ni kweli kwenye baadhi ya maeneo yake ambayo ni vijiji kuna baadhi ya eneo kama moja au mawili yanachajiwa 321,000. Kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, nimwelekeze mkurugenzi mtendaji wa TANESCO kupitia maeneo haya ambayo ni vijiji na kwa namna moja ama nyingine yanachajiwa zaidi ya bei ambayo serikali imetoa mwongozo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nilikuona.